Assalamu alaikum, hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimeungana na YouTuber mwenzangu Najla's Kitchen ili kuwaleteni mapishi tofauti tofauti. Mimi nitafanya chapati laini na za kuchambuka tamu kama hizi, naye Najla's Kitchen atafanya mkate wa sinia mtamu kama huu. Nitaweka link kwenye description yangu ili upate kuangalia video yake. Makinikeni nasi hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano, maji ya vuguvugu ya kiasi, chumvi ya kiasi na mwishowe utahitaji mafuta ya kupikia ya samli. Katika bakuli langu la kiasi nitaanza kwa kupima unga wangu. Kwa hiyo nitapima glasi 4 za unga wa ngano na niweke ndani ya bakuli langu. Baada ya kuweka unga nitafuatiliza kwa kuweka kijiko kimoja cha chakula cha chumvi kama unavyoona katika video. Kisha nitafuatiliza kwa kuweka kijiko kimoja cha mafuta ya samli kama unavyoona katika video. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri hadi kila kitu kitakapokuwa sawa na kitakapochanganyikana vizuri. Baada ya kuchanganya kila kitu vizuri, nitafuatilia kwa kuweka maji ya vuguvugu kiasi kiasi huku nikichanganya unga wangu vizuri. Ongeza maji kiasi kiasi huku ukichanganya unga wako vizuri. Kisha baada ya unga wako kuwa sawa, utaanza kwa kukanda unga wako kwa takriban dakika 10 hadi 15 hadi unga wako utakapokuwa mlaini. Kisha utautoa unga wako ndani ya beseni lako na kisha uweke kwenye kibaraza ili upate kuukanda vizuri. Mbinu nyingine kukanda unga wako ili ulainike haraka, utautosa maji kiasi kiasi huku ukiendelea kuukanda unga wako kama unavyoona katika video. Kila unapoendelea kutia maji unga wako na kila unavyozidi kuukanda ndivyo unga wako unavyozidi kulainika kama wangu unavyoona katika video. Unga wako ukishalainika kama wangu, utapaka mafuta kwenye beseni na uweke kidonge kama unavyoona katika video, na kisha utaweka unga wako na ufinike kwa takriban dakika 10 hadi 20 wakati wa kusukuma unga wako. Unga wako ndivyo unazidi kulainika baada ya kuufinika. Baada ya dakika 20 nitaufungua unga wangu na kama unavyoona umezidi kulainika na umekuwa soft. Nitautoa ndani ya beseni na kisha nitaukanda vizuri ili upate na uzidi kulainika vizuri. Unga wako wa chapati unatakikana uwe mlaini kama hivyo wangu unavyoona katika video. Kisha nitafuatilia kwa kuchukua kisu na nikate madonge ya kiasi kama unavyoona katika video. Kisha baada ya kukata madonge yangu nitafuatilizia kwa kushepu madonge yangu kama unavyoona katika video. Nitafanya madonge madonge na kisha nitayaweka pembeni. Nitafanya madonge yangu hatua baada ya hatua hadi nitakapomaliza kama unavyoona katika video. Na madonge yangu ya chapati yapo tayari kama unavyoona katika video. Nitanyunyiza unga ndani ya beseni langu na kisha niyapange madonge yangu kama unavyoona katika video. Kisha nitachukua donge moja baada ya moja na nitanyunyiza unga ndani ya kibaraza na kisha nitaanza kwa kukanda donge langu la chapati kwa shepu ya duara kama unavyoona katika video.
Baada ya kusukuma donge langu kwa shepu ya duara, nitafuatiliza kwa kuweka mafuta ya samli na nitandaze ndani ya unga wangu wa chapati kama unavyoona katika video. Nitahakikisha nimepaka mafuta kwa kila pembe ya donge langu la chapati ili lipate kupata mafuta. Hakikisha unapaka mafuta ya kutosha ili iwe rahisi ama chapati zako zizidi kulainika wakati wa kuchoma. Kisha baada ya kupaka mafuta, nitafuatilizia kwa kukata mistari mitatu kama unavyoona katika video na ni shepu madonge yangu ya chapati kama unavyoona katika video. Nitafanya hivi hatua baada ya hatua wakati wa kuroll madonge yangu ya chapati kama unavyoona katika video hadi nitakapomaliza. Baada ya kuroll madonge yangu ya chapati, nitanyunyiza unga kama unavyoona katika video na niyaeke pembeni. Kisha nitachukua madonge yangu ya chapati moja baada ya moja na ninyunyize unga kwenye kibaraza na nianze kusukuma chapati zangu kwa shepu ya duara kama unavyoona katika video. Hakikisha umeweka unga wa kutosha wakati wa kusukuma ili unga wako usishikane na kifimbo chako cha kusukumia chapati. Kisha baada ya kusukuma chapati yangu kwa shepu ya duara kama yangu unavyoona katika video, nitachukua kifaa kingine na ninyunyize unga na niweke ama nipange chapati zangu hapo na nisubirie hadi wakati wa kuchoma. Nitaendelea kusukuma chapati zangu hatua baada ya hatua hadi nitakapomaliza. Kisha nitayarisha kifaa changu cha kuchomea chapati ambao ni chuma ama ni pan kama unavyoona katika video, na nitasubiria hadi itakapopata moto na kisha nitaanza kuchoma chapati zangu kwa moto mdogo mdogo kama unavyoona katika video. Chapati yako ikishaiva upande wa chini, nitachukua kijiko ama nitageuza chapati yangu kwa upande wa pili ili ipate kuiva upande wa pili kama unavyoona katika video. Kisha nitachukua karatasi ama chochote ambacho utakachopendelea na utaroll chapati yako ili ipate kuiva vizuri. Kisha nitafuatiliza kwa kuweka mafuta ya samli kwenye chapati yangu kama unavyoona katika video. Nitachota mafuta kiasi kama unavyoona katika video na nichome chapati yangu vizuri. Nitageuza upande wa pili na nichukue karatasi hiyo na niivingirishe kama unavyoona katika video mimi ninavyofanya. Unaweza kuikata chapati yako katikati kama unavyoona katika video mimi ninavyofanya, na uiache iive kila upande mbili vizuri. Baada ya upande wa chini kuiva, nitaweka mafuta mengine juu ya chapati na kisha nipendue upande wa pili na nipike kama unavyoona katika video mimi ninavyofanya. Utazungusha chapati yako vizuri ili ipate kuiva kwa rangi nzuri kama yangu unavyoiona katika video. Chapati yako ikishaiva kama yangu na kupata rangi nzuri ya golden brown kama yangu, utaitoa na kuiweka ndani ya hotpot ama kifaa chochote ambacho utakachopendelea. Nitaendelea kuchoma chapati zangu moja baada ya moja hadi nitakapomaliza. Na chapati zangu zipo tayari kama unavyoona katika video. Zimeiva na kupata rangi nzuri, ni laini na ni tamu tamu sana ajabu. Kama unavyoona nitakata Katikati ili upate kuona jinsi ilivyoiva. Na hivi ndivyo chapati zangu zilivyotokea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Please usisahau kuangalia video ya mwenzangu Najla's Kitchen ili upate kujifunza upishi wa mkate wa sinia mtamu kama huu. Na vile vile hakikisha una subscribe, una like, kushare na kucomment, na unaweza kuniuliza maswali yoyote kwenye comment section ama kwenye social media zangu. Na ningependa kuwatakia Waislamu wote Ramadhan Karim. Na kwaherini wapenzi.